Basi tunaendelea pale ambapo tuliishia. Nilisema kutoka juu ya maagano. Unatokaje kwenye maagano? Ukisoma kitabu cha Kutoka 20:28 ule mstari wa 8, Musa alifanya agano, lakini agano alilofanya Musa, Mungu akaona asikae hivi hivi Musa, kwa sababu anamiliki watu wengi, lakini pia hata na watu wenyewe wanapitia changamoto nyingi. Kwa hiyo bora afanye nao agano yeye mwenyewe. Sasa ukisoma kitabu cha Kutoka 24 ule mstari wa 8, anasema Musa akaitoa ile damu akainyunyiza watu, akainyunyiza kwa watu, akasema hii ndiyo damu ya agano lililofanywa na Bwana pamoja nanyi katika maneno yote. Tazama vizuri, kumbe agano linapofanyika kuna maneno lazima yananuizwa. Huwezi kufanya agano pasipo kunena kitu chochote. Utaambiwa tu ukubali, sema hivi, tia sahihi, umeona, fanya hivi, na nakwambia sema hivi, yani kuna maneno unaelekezwa. Sasa jinsi ya kutoka, tusiende mbali sana, kwa sababu Biblia imesema hivi, Kutoka 2, kitabu cha Kutoka 2:24, anasema Mungu atasikia kuugua kwako. Mungu atakumbuka agano lako. Sasa hapa ndo nataka nisikilize vizuri. Unajua tamaa ya maisha nayo sio nzuri, kwa sababu rizika na kile ambacho unacho. Mimi ni mtumishi wa Mungu, nampenda sana Mungu. Siwezi kusema sifanyi dhambi, la nafanya, lakini napenda sana Mungu, maana yake kwa kiwango ambacho nimefikia ni muda mwingi sana, kila ninachofanya kama naona nakosea. Kwa hiyo namuomba sana Mungu anisaidie. Sasa na wewe hivyo. Sasa ili utoke, cha kwanza ukisoma kitabu cha Kutoka 2:24, kitabu cha Kutoka 2:24. Sasa kwanza kabisa inabidi moyo wako uwe na maumivu. Moyo wako uendelee kuwa na maumivu juu ya jambo linalokuumiza. Moyo wako uwe na maumivu juu ya jambo linalokuumiza. Jinsi ya kutoka nazungumzia. Lakini au jambo linalokuumiza au jambo usilolitaka, moyo wako uwe na maumivu sana. Yaani kama yapo, endelea kukaa kusikitikia, kwa sababu tayari umeshakosea na unatafuta njia ya kurudi. Lakini hilo ni jambo la kwanza. Lakini kwa kufanya hivyo Mungu atakuona, Mungu ataona maumivu yako ndani ya moyo. Mungu ataona, kwa sababu Mungu atazami machoni, atazami usoni, Mungu anatazama moyoni. Na Mungu akiona, maanake majibu ndio sasa yataanza kuja. Namba 2, ufanye hivi: utubu au omba rehema juu ya mahala ulipokosea. Yaani utubu au uombe rehema sehemu ambapo ulikosea au ulijiunganisha, cha kwanza. Lakini namba tatu, chukia muunganiko au agano uliloingia na ufanye agano jipya na Mungu na kujiweka wafu. Wafu najiwekaje? Subiri nikwambie. Ukisoma kitabu cha Kutoka 32 ule mstari wa 29, Biblia inasema hivi: Musa akasema, jiwekeeni wafu kwa Bwana leo. Musa akasema, jiwekeeni wafu kwa Bwana leo. Naam, kila mtu juu ya mwanawe, yani juu ya mtoto wake, na juu ya ndugu yake, ili mpate baraka. Maana yake kumbe ukishaingia kwenye agano lazima ufuate utaratibu. Nimesema cha kwanza, lazima uhakikishe moyo wako unachukia kile kitu ambacho kipo ndani ya moyo wako. Lakini pia ukishachukia sana, muombe Mungu rehema, ataona unaomba rehema au utaomba toba ya kweli kabisa. Lakini namba tatu, uchukie maagano, anichukia ule muunganiko uliounganika mpaka ukafanya upitie hiyo hali. Ukishachukia tubu. Ukitubu utafanya toba ya kweli kabisa. Lakini ukishafanya hayo, kinachofuata jiweke wafu. Maana ya kujiweka wafu ni kujikabidhi kwamba wewe uko tayari kufa katika Mungu, sio kwenye mikono ya miungu. Unajiweka wafu, na kama hujui jinsi ya kujiweka wafu, comment na kuelekeza juu ya kuweka wafu, au fuata namba 3 hii, part 3, kipande cha 3. Nitaelezea jinsi ya kujiweka wafu wewe ambaye umeondoka kwenye maagano ya kwanza ambaye uliagana na mtu au miungu tuseme. Alafu nitakuelekeza jinsi ya kuingia kwenye agano jipya na Mungu, kwa sababu kuna siri kubwa ukijiingiza agano jipya na Mungu. Kuna siri kubwa, kuna baadhi ya vitu vinakuachia vyenyewe, kwa sababu Mungu atapambana na hicho ambacho kinapambana na wewe. Wewe utapambana nacho na Mungu atapambana nacho yeye. Wewe utaona matokeo, unaachiwa, wanakukimbia,